Naona umefika on time.
Hapa kazi tu.
Moyo wa usaliti umemfanya Isaka aliye kimya.
MG 4072, nakuhitaji ofisini mara moja. Sawa sawa.
Sikilizeni vijana, kumbukeni juzi nilikuwa nafuatiliwa na watu nisiowajua, sifahamu kwa nini walikuwa wananifuatilia. Halafu pili, kwenye kesi ya mauaji ya Mr. Isaac nimehusika kwa 100%. Hivyo basi hatuwezi kujihakikishia kwamba tuna usalama wa 100%. Tumieni akili.
Boss, umewaza mbali sana. Sasa vipi mission? Umekanseli au?
No, itaenda, lakini sitaenda mimi kwanza, badala yangu itaenda Di. Hii utaenda kama mke wangu. Nadhani tunaelewana. Sasa nadhani naweza mkaenda kujiandaa kwa ajili ya mission.
Di, nisubiri hapo nakuja.
Ni ile begi ni la vifaa, tangulia nayo.
Halo?
Bila shaka umeshafika eneo la tukio.
Ndiyo.
Nadhani usalama upo pia.
Ndiyo.
Sawa, basi mimi nakuja hapo baada ya dakika 5.
Sawa sawa.
Ni nani anayezungumza naye?
Bosi.
Bosi. Okay. Ngoja tuendelee kumsubiri huyu panya.
CM 4262.
Sawa yule sawa.
Location 008664.
Wazi afande.
Package cocaine. Dealer Segeja. Muda ni saa 10 jioni. Nahitaji ripoti na ushahidi haraka sana. Wazi.
Wazi afande.
Unaweza kwenda.
Hello.
Halo.
Nakusikia.
Bwana, samahani, nimechelewa kidogo, kuna ishu nilikuwa nazishughulikia, lakini nimemtuma mke wangu, bila shaka atakuwa ameshafika.
Mke wako?
Eh.
Ah, mke wako ajaje hapa bwana? Fanya haraka, muda unatupa mkono, sawa?
Sawa, nitafika hapo muda si mrefu.
Harakisha.
Sawa.
Jamaa leo lazima tumshike. Sasa hapa ngoja tujaze vijiwe ili begi liwe na uzito. Wakati anakuja kuchungulia kwamba tunamkamata.
Yaani siku tukimfinya atafurahia sana.
Yule si Seva yule. Sasa kama Seva na mambo ya madini wapi na wapi? Alafu mbona anafahamiana na Dee?
Na bosi amepiga simu, wote wamepokea na ni sauti ya bosi kabisa nimeisikia. Huu lazima utakuwa ni mtego. Ngoja nimpigie bosi. Halo bosi.
Halo.
Ndio bosi.
Ehe, vipi? Nini kinaendelea huko?
Bosi, nimefika eneo la tukio kama ulivyoniambia. Lakini kwa jinsi ninavyoona Dini ni msaliti.
Msaliti?
Ndio bosi. Na ninavyoona usije, huu ni mtego.
Nilikwambia lazima watakuwa wananiandalia mtego. Basi sasa cha kufanya wewe rudi nyumbani, tukutane nyumbani. Chapo.
Sawa, nakuja.
Alafu hiyo mshenzi nitamalizana naye.
Sasa.
Vipi kijana, mambo yameendaje huko?
Mambo yameenda vibaya sana, na nimegundua kuna mzunguko mkubwa mno.
Mzunguko mkubwa? Ni mzunguko gani huo?
Nimegundua kuwa yule mtu aliyokupa mchongo wa madini ndiye alikuwa anakufuatilia.
Oh, jamaa kashtuka nini? Maana muda unaenda sasa hivi saa ngapi?
Au atakuwa kishastukia dini.
Jamaa kashtuka, tumempoteza tena.
Sasa sikia. Sema nini? Hapa pashakuwa jao. Kaa vipi tucheze?
Ndio, lakini kuna mpango.
Upi tena?
Huyu jamaa inabidi tumkamate leo, ikiwezekana hata njiani.
Sawa.
Unaelewa?
Ngoja tucheze.
Umeelewa? Warriors!
Vipi mkuu? Tumechoma maandazi.
Na vipi kuhusu D, anafahamiana naye?
Ndio, kwa sababu yule jamaa tulikuwa naye kijiji kimoja, na kuna wakati fulani walikuwa wanatembea wote na Dee, lakini ghafla nikawa simuoni pale kijiweni.
Kwa hiyo unataka kumaanisha mlikuwa kilinge kimoja, au sio?
Ndio, na inapoonekana mchongo mzima Dee anaujua, kwa sababu hata maneno yao walikuwa wanalenga kitu kimoja.
Oh. Sawa sawa. Sawa sana kijana wangu. Kwa hiyo usipokuwaga msuba unakuwaga na akili sana.
Hamna bosi, sasa hivi nishachaga.
Ya, unaonekana sio mbaya. Sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Safi. Sasa kesho njoo na huyo D ili nimuoneshe ya mwana.
Hilo limeisha, lakini kuna brigedia mmoja nilikuwa nafanya naye kazi hapo awali, ninavyoona anatufaa kwa mambo yetu.
Una hakika na unachokisema?
Ndio bosi.
Nisikize kijana, safari hii ukizingua, narudia tena, safari hii ukizingua, ujue kabisa ndio utakuwa mwisho wako.
Bosi, hatazingua. Mimi nadhani atatufaa na hatazingua.
Anyway, wewe utakuja naye sawa. Nadhani utaratibu unafahamika. Safari hii sitacheka na mtu.
Sawa kiongozi.
Haina shida, endelee kuenjoy kule.
Ananong'ona maneno matamu kama asali, lakini nyuma ya tabasamu kuna tamaa iliyojificha. Segeja anaishi kwa kisasi moyoni, nauza sumu, anasubiri siku ya kulipiza. Mtaa umejaa hofu na vilio, wengi wamepotea kwa njia za giza, lakini hakuna usiku usio na alfajiri. Mwisho wa uovu lazima ufike. IG Pembo Sela amesema sheria haitalala. Afande Bunga yuko tayari, Afande Che yuko mstari wa mbele, Afande Mjuaji hawapi wahalifu nafasi, wanapigania haki, wanalinda wasio na sauti. Moyo wa